Ni EREGAE Emmanuel, nina miaka 60 kwa sasa hivi. Nilianza kazi ya walimu mwaka wa 1982. Nilianza katika tarafa ya Katilu na niko katika Turkana South na mpaka nikaanza kufunza mashule 6. Hii muda yote mpaka wakati yangu ambaye nilimaliza miaka yangu 60 ambaye serikali naamua kupeana kila mtu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo muda yote ambaye amenifikia mpaka wakati huu sasa. Advice yangu ambaye nawapa wale ambaye wamebaki kwa hiyo kazi ama department yote ya serikali ama na walimu, nawapa nguvu ya kwamba, maombi kwamba waendelee kuwa na hiyo moyo, wakubali na wawe na heshima kwa wale ambaye wanafanya nao, na wafanye pamoja, washirikiane, ndio sasa wapate amani kwa kazi, kwa sababu kuna changamoto kwa kazi wakati naelezea mtu.
Tunashukuru tu kwa sababu tunashukuru Mungu kwa sababu ile mamlaka amefanya kazi, ana kutimiza hii kazi ya serikali hii. Sasa kama amemaliza, nashukuru Mungu, nasema Mungu asante, kwa sababu kila mtu anakuanga siku yake ya kumaliza kazi na kuanga na siku yake ya kumaliza kazi. Tunashukuru Mungu kwa hiyo, na nasema Mungu asante.
Hata sisi tulikuwa tumempatia nafasi ya kutumikia watu wengine, na sasa tunarudi tunakuwa na yeye na tunashukuru. Si kwamba amechoka kufanya kazi, lakini bado ataendelea kufanya kazi na sisi hapa. Kwa karibu na yeye, akinifundisha mambo mengi sana. Nimejifunza mambo mengi kutoka kwake. Si mtu wa hasira vile, amekuwa mtu wa pole, anakusikiza na anakuelekeza kwa hali ya upole.
Asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako ulionijalia. Asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako ulionijalia. Umenipa uhai, umenipa uzima tele, nimetoa dhabihu, nimetoa sadaka, siwezi kulinganisha na wema wako Bwana. Nimetoa dhabihu, nimetoa sadaka, siwezi kulinganisha na wema wako Bwana. Asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako ulionijalia. Asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako ulionijalia.
Pia, si ndio? Hiyo baraka Mungu ameonyesha yeye imefika mpaka wapi? Imefika mbali kabisa, si ndio? Na ile tunaangalia kuona tu ile baraka kwanza nyumbani, si ndio? Nyumbani, ile baraka Mungu amepatia nyumbani, ile baraka Mungu amepatia yeye katika kazi yake imefika mpaka wapi, si ndio? Hiyo ni muhimu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tuko na vitu vingi ya kumwambia Mungu asante, shukrani Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ile kila kitu imetokezea katika baraka ya Mungu. Na ile baraka ya Mungu, usifikirie kwa sababu ya baraka ya Mungu maisha yake ilikuwa mzuri, si ndio? Hakuna shida, si kila kitu ilikuwa mzuri kabisa. Haya, hakuna.
Wakati uko na baraka ya Mungu ni nguvu zaidi, si ndio? Ni nguvu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu shetani hataki kupoteza mtu mzuri, si ndio? Anataka yeye aingie kuwa moja yao, si ndio? Sasa wakati nataka, hata Mtakatifu Paulo alikuwa akisema, wakati mimi nataka kufanya maneno mazuri, kumbe naona nimefanya mbaya, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu nataka kufuata Yesu, nataka kuendelea na maneno ya Mungu, lakini kitu itakuwa ngumu zaidi. Itakuwa ngumu zaidi. Mimi najua katika maisha yako umepata shida nyingi kutoka mwanzo mpaka saa hizi, umepata shida nyingi, lakini ile nguvu ya kuendelea mbele, ile nguvu ya kusimama wakati umeanguka, ile nguvu umerenew wakati umefikiria hakuna nguvu, hakuna njia tena, sasa nitafanyaje? Mungu alikuwa tu na amekusindikisha mpaka siku ya leo, si ndio? Usifikirie maneno ilikuwa mzuri na rahisi kwa sababu ya baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu inafanya maneno iwe ngumu zaidi, si ndio? Ngumu zaidi. Lakini ukiamini, ukiendelea, ukiamka, ukiamini Roho Mtakatifu, utaenda mbele zaidi, si ndio? Sasa usifikirie kila kitu ilikuwa rahisi, kila kitu ilikuwa rahisi. Si mara nyingi ile shida tunapata njiani ama katika maisha yetu, sio maisha imekupatia nguvu zaidi, si ndio? Imekupatia nguvu zaidi na umeendelea mbele, si ndio? Sifikirie shida ni Mungu amekasirika na wewe na amekupunish, si ndio? Hapana. Shida ni ile njia Mungu anatupatia tuwe na uwezo ya kwenda mbele, tuwe na uwezo ya kupata nguvu za zaidi, tuwe na uwezo ya kuonyesha watu katika maisha yetu Mungu ako. Kwa sababu mimi nimekuwa na uwezo ya kwenda mbele, si ndio? Na uwezo ya Mungu. Sasa Mungu ako na Mungu anaonyesha presence yake kama ako katika maisha yake na katika maisha yetu, si ndio? Katika maisha yetu. Sasa tumshukuru Mungu kwa hiyo maneno, si ndio? Na sasa Emmanuel, si ndio? Umesema Emmanuel, sio Samuel, Emmanuel EREGAE, Emmanuel. Saizi umefika hii stage, hiyo stage ya mwisho, si ndio? Mimi najua yeye atasema sasa nitakuwa nikifanya nini? Si nilikuwa nimezoea kufanya hivi, kuamka mapema, kuoga, kukimbia, kufika mapema shule, si ndio? Nionyeshe watu, watoto ile njia ya kuwa on time, si ndio? Sasa nitafanya nini? Sasa hakuna kufanya. Hata akitaka kubaki zaidi kitandani, kitanda itakuwa kuamsha yeye, si ndio? Kusema hey, sasa ni saa ya kuamka, si ndio? Hata kama nataka kukaa kidogo zaidi, mimi najua ni ngumu, si ndio? Kwa sababu hiyo miaka nyingi amezoea kazi, sasa atasema sasa nitafanya nini, si ndio? Lakini hakuna shida, kwa sababu hii si mwisho, hii ni mwanzo ya step ingine ya maisha yako, si ndio? Usifikirie umemaliza, usifikirie umemaliza kufundisha watu, usifikirie umemaliza kuwa mfano mzuri katika watoto ama walimu wengine. Hapana, unaanza step ingine, si ndio?
Wenzako ambao wamekuja hapa, Mungu awabariki mahali mmetoka. Pia nataka kuwatambua viongozi wa walimu, KNUT wako hapa na marafiki zangu. Nashukuru kwa sababu you are always at the right place and the right time. Asante na mnakaribishwa nyumbani.
Nini jamani, kasiriko tunahisi, ukakamavu shuleni, sisi kweli tutamisi, nyenyekevu ofisini, kuelewa ni rahisi. Umekuwa baba kweli, buriani tunakupa. Chapakazi namba 1, mfano wako hatuna, tabakia akilini yako adili mwanana. Malezi yetu shuleni yamekuwa ya kufana, umekuwa baba kweli, buriani tunakupa. Kujalie Maulana afya njema nyumbani, hakuna wa kufanana, twakutakia amani. Mawaidha kwa vijana yatufaa maishani, umekuwa baba kweli, buriani tunakupa. Mshauri nasaha, mzee wa kazi kweli, ni mwalimu fasaha, katupea maadili, mchapakazi masaa, shukurani wastahili. Umekuwa baba kweli, buriani tunakupa.
I'm Diana Adorio Perit, granddaughter to Emmanuel Eregae. The main reason why today I'm in front of you people is to congratulate my grandfather for the job well done. Grandfather, as you are going to retire, I'm still praying for God to continue blessing the work of your hands. As you know very well that one family, one blood. May God continue blessing you.
Huyo mtoto ame.
Na Yesu, niko na Yesu, usinione niko solo, niko na Yesu toka Jan to December, niko na Yesu, usinione niko solo, niko na Yesu, niko na Yesu. Amenipa time, amenipa love, kila nachotaka ananipa, amen. Akalipa life, akalipa debt, japo nazo deni za China maradufu. Iweje nimekosa mimi, iweje sinaga mimi, oh na na na, iweje sinaga mimi, iweje nimekosa mimi, ni hadithi tu, mbele nyuma.
Naba akujitoye uradanga karkankarwa ikia lokojokona. Asante. Hao watu wangu hawa ndio Mungu aliniwachia, na hawa ndio Mungu ananiambia nichunge, na nitazidi kuchunga kwa ile muda Mungu ananipatia.
Patricia. Haya. Itwaan be Wambui alo marketing. Haya. Itwaan be Felix lo. Kibeyo lo kalo. Haya. Yaro akimak. Yaro akimak ngitunga kalu. Eya ngitunga epolok nege, eya Rishela. Eya. Haya. Akimarit Felix na. Stella Nawi. Haya. Okay. Sasa, bala lakara, tokiboikinos. Emam ngiarei nguni. Ai tokona nyani bibi? Haya, sawa. Asanteni. Haya. Alaiki awi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Mimi naitwa Veronica Apala Akuyo. Mimi ni second born.
Lo tokona alosi, lo tokona kelipuni arusa, ngesi erai William Wycliffe.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Enyaritai Susan Atuka Akuyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Na ninamshukuru sana haswa sisi kuwitness hii miaka 39.
Enyaritae ayong itwaan be Ingwalan Lokaale, ebunit alowala lo imaakaye. Ebunit bocha akichuriare vile nyaarotokini lokoatokang nawi. Abunitor.
Haya. Enyaritae Lopen nawi. Itekena.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Yangu nimekuja tu hapa kumshukuru Mungu kwa yale ametenda kwa familia ya mwalimu, kwa ile muda yote amekuwa akifanya kazi mpaka sasa Mungu amempatia nafasi kwamba muda wa kupumzika umefika. Mwalimu, congratulations kwa ile muda umeserve watu wako. Wanafunzi ambao uliweza kuwaserve, wengi wao saizi wanafanya kazi, wamejisaidia kimaisha, wengine wameinua pia mafamilia yao. Hiyo ndo umuhimu ya kufanya kazi na uretire uone matunda yako ambayo ulipanda.
Siku muhimu. Kwa ufupi, kwa sababu naona saa inaenda mbio. Leo ni siku muhimu kwa mwalimu. Na pia ni siku ambaye sisi wote lazima tukumbuke mwalimu amekuwa wa manufaa kwako kwa njia gani na gani. Mimi niliona leo nisikose kwa sababu familia yenyewe ni familia rafiki kwa familia ambayo mimi nimetoka nyumbani. Ukitaka kujua zaidi, mama yangu ametajiwa mtoto hapa.
Nataka kuwajulisha wananchi hapa umuhimu wa mwalimu. Mwalimu ni yule mtu ambaye anatoa ujinga. Mwalimu ni mtu ambaye anasababisha dunia nzima ikae vile ilivyo. Atamar eyei dia kusi nyemina ngakiro sukul. Emina ngakiro sukul kotere.
Baba yangu Emmanuel, Shukrani kwa kazi nzuri ambayo tumetimiza leo. Shule ambazo zimetajwa hapo, Korinyang Primary School, hapo ndio nilisomea 1980 mpaka 87, na huyu mwalimu ni mmoja wa walimu ambao walinifunza. Sini amefanya kazi mzuri, tumpigie mwalimu makofi. Kwa hivyo, kwa ile kazi ambayo imefanyia wananchi, nasema asante. Kwa familia, mtunze mzee. Retirement hii tunataja hii ni kwamba mshahara ndio imesimama, lakini kusupport huyu mwalimu bado ni jukumu la familia.
Chukua fursa huu kushukuru Bwana Emmanuel kwa kunialika kwa hii sherehe ya siku ya leo. Pamoja na hao wote ambao tumejiunga pamoja ili kusherehekea kazi yenye mwalimu amefanya miaka 39.
Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ile baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani mithili ya mchanga wa pwani, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Na kama Yakobo na uzao wake wote, baraka zako uliujaza kwa upendo. Maana wewe una uweza na nguvu, asili ya vyote, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyowekewa nyota za angani, Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu kama ulivyo wingi wa nyota za angani. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba.